Draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho inatarajiwa kufanyika leo nchini Misri, Egypt huko, ambapo klabu za Simba na Yanga zinawakilisha taifa la Tanzania kwa upande wa kombe la shirikisho, lakini kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa kombe la shirikisho klabu ya Simba wao wanatuwakilisha kwa upande wa Tanzania, ambapo draw yao itafanyika majira ya mchana saa 6, ambapo draw hiyo itakuwa live, ambapo afisa habari na mmoja kati ya viongozi katika idara ya klabu ya Simba Chiko ameweka wazi kwamba watakuwa live klabu ya Simba maeneo ya Kawe kule kwenda kuifuatilia live draw hiyo. Lakini kwa upande wa Yanga wao mpaka sasa wako kimya, lakini kikubwa zaidi draw hiyo inafanyika leo majira ya saa 6 mchana ambapo itaanza saa 6 kwenda saa 7 itaanza ile ya kombe la shirikisho, alafu saa 8 kwenda saa 9 itaanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo macho na masikio kwa habari kubwa ni kuelekea katika michuano hiyo ya kimataifa ambapo makundi yatafahamika rasmi leo hii. Kwa upande wa klabu ya Simba wao pa katika poti namba 1, hivyo wao watakuwa kidogo hakuna presha kubwa tofauti na Young Africans ambao wapo katika poti namba 2 pamoja na timu ya RS pamoja na timu ya Raja Casablanca, lakini pia wapo Kunguru hawa kutoka nchini Congo, lakini pia wapo klabu ya Yanga, wapo CR Belouizdad pamoja na Raja Casablanca. Yanga, Raja Casablanca, CR Belouizdad pamoja na FC Pyramids ya Fiston Kalala Mayele. Hivyo wananchi hawawezi kukutana na hizo timu kwa kuwa katika poti yao moja, kwa maana ya Raja Casablanca pamoja na Young Africans wao wenyewe, CR Belouizdad pamoja na Pyramids. Hizi ni timu ambazo Young Africans haziwezi kukutana nayo kwa sababu ni timu ambazo wapo katika poti moja, kwa maana poti namba 2. Lakini katika poti namba 1, poti ya vigogo Young Africans wao bwana, huko kuna vigogo kweli kweli. Kuna TP Mazembe, kuna ESPARENCE de Tunis, kuna Al AHLY, lakini pia kuna Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo wananchi nyinyi mtaamua mchague mkutane na nani kutoka poti namba 1. Kwa maana ya ukitizama poti namba 1 na vigogo kweli kweli. Je, mnataka kukutana na Mamelodi Sundowns ambao hawa mna kisasi nao? Je, mnataka kukutana nao tena Mamelodi Sundowns ambayo katika hivi karibuni imeonekana ikiwa na kiwango kidogo, imeshuka kiwango. Mamelodi Sundowns huko Afrika Kusini katika ligi yao kuna baadhi ya timu zimekuwa zikifanikiwa kupata sare, nyingine zimefanikiwa kabisa kuondoka na ushindi dhidi ya Mamelodi. Mamelodi ambayo inaonekana imepoteza mvuto tangia kuondoka kwa Rulani Mokwena, lakini pia kumekuwa na mvutano au mgogoro mkubwa baina ya kocha pamoja na baadhi ya wachezaji. Mchezaji kama Khuliso amekuwa haanzi, beki ule wa kulia mwenye ananyoa upara, beki la kupanda na kushuka Khuliso Mudau amekuwa hapati nafasi kwa kuwa wamegombana na kocha mkuu wa Mamelodi. Kwa hiyo kuna migogoro migogoro ndani ya Mamelodi Sundowns. Mchezaji mwingine ambaye ni kioo ni Mokoena, huyu ni kiungo Teboho Mokoena, huyu ni kiungo wa kati namba 8, amekuwa hapati nafasi ya kucheza. Hiyo ni kwa sababu gani? Migogoro iliyomo baina ya kocha pamoja na baadhi ya wachezaji waandamizi. Kwa hiyo Khuliso Mudau beki wa kulia na namba 8 Mokoena amekuwa hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara. Teboho Mokoena namba 6 ambaye pia ni nahodha, alikuwa nahodha wa timu hiyo, amevuliwa unahodha na unahodha amepewa tayari Williams ambaye ni golikipa huyu raia wa Afrika Kusini Williams. Kwa hiyo Mamelodi Sundowns kwa upande wa wananchi katika poti namba 1 tumeichambua kidogo hapo. Mamelodi imekuwa haina ubora mkubwa kama ilivyokuwa katika miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo Mamelodi Sundowns bwana wananchi ombeni tu kukutana nao, mnaweza mkaambulia chochote kwa Mamelodi hii ya sasa ambayo imekuwa na kiwango cha kupanda na kushuka. Kwa upande wa ESPARENCE de Tunis wao bwana wako vizuri kama ambavyo mnawafahamu. ESPARENCE de Tunis ndio timu kutoka Uarabuni ambayo imekuwa haina makelele, lakini mara nyingi imekuwa ikifanya vizuri na kufika mbali. Kwa hiyo wananchi, ESPARENCE de Tunis kama mtakutana nao katika poti namba 1, lakini pia mnaweza mkapata matokeo katika uwanja wa Mkapa, lakini ugenini imekuwa ni vigumu. ESPARENCE de Tunis katika hatua za awali huwa hawafanyi vizuri sana, lakini unashangaa tu wameshaingia robo finali, unashangaa wako nusu finali, unashangaa wanacheza finali. Kwani msimu uliopita ndio walicheza finali na la Al AHLY wakapoteza kwa Al AHLY wakawa mabingwa katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ESPARENCE de Tunis ni timu ambayo inaweza mkambulia point nyumbani, lakini ugenini mkaanza kustruggle. Lakini pia ukiachana na Esperance de Tunis, wapo ndugu zetu Kunguru Weusi kutoka Lubumbashi, TP Englebert Mazembe. Ah bwana, wamejiimarisha. Moise Katumbi amerejea kwa nguvu zote mara baada ya mambo ya siasa kumshinda, amerejea kwenye mpira na amerejea kuipambania TP Mazembe yake. Ameweka mzigo wa maana, wamesajili wachezaji wakubwa na wazuri kutoka Mali na kutoka katika pembezoni mwa bara la Afrika. Hivyo TP Mazembe, Waswahili wenzetu hawa Young Africans, kama mtapangwa nao mnaweza kuruka nao, lakini sio kama ambavyo mlikutana nao katika kombe la shirikisho. Safari hii wako vizuri, wanacheza mpira wa nguvu, kasi na kushambulia. Hawana mafundi wengi, lakini wana timu nzima inajitoa kwa maana ya teamwork. Wachezaji wengi hawana vipaji, lakini wana teamwork, wana ushirikiano mkubwa baina ya wao kwenye kukaba na kushambulia. Kwa hiyo hiyo ndio silaha yao kubwa hawa Lubumbashi Kunguru Weusi, ambao wao wenyewe wanasifika kwa staili yao ya kuwa na energy kubwa mwanzoni mwa mchezo mpaka mwishoni mwa mchezo. Watakavyoanza ndivyo watakavyomaliza, kwa maana wako fiti kalikiti. Kwa hiyo hapo nishakutajia Esperance de Tunis, nimekuchambulia kuhusiana na Mamelodi Sundowns, lakini pia nimekuletea TP Englebert Mazembe. Lakini timu ambayo imebakia ni Al Ahly. Hawa bwana, kama ambavyo mliona msimu uliopita wananchi mliambulia sare kwa Mkapa, mkaenda kucheza kipigo ugenini. Hawana habari na michezo ya ugenini hawa, kwa maana ya kwamba kama hata wakija Tanzania kama kawaida mara zote wamekuwa wakicheza mpira ambao ukionekana kwamba wakitafuta sare ili waweze kupata matokeo nyumbani kwao. Wamekuwa wakicheza michezo ya trick kubwa sana, kwa maana ya kwamba wanacheza michezo kwa mipango, kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika wao huwa wanaitumia kama mipango mkakati, kwa maana ya kwamba huwa wanapiga mahesabu katika michezo mitatu ya ugenini, basi tutoe sare miwili, kama kupoteza ni mmoja au kama tukipata ushindi sawa, lakini lazima wahakikishe kwamba wanapata alama kama mbili hivi ugenini, wakijumlisha na alama zao 9 za nyumbani wanakuwa na alama 11. Kwa mahesabu ya kawaida alama 11 lazima ufuzu michuano kwenda robo finali kwenye kundi, labda hiyo timu hizo mbili za juu ziweze kushinda katika kila mchezo, alafu wewe ukapata alama 11, basi unaweza ukashindwa kuendelea. Lakini alama 11 ndio alama ambazo mara nyingi Ahly huwa wanazitafuta ili kuweza kutinga hatua inayofuata. Ukitizama Young Africans dhidi ya Al Ahly bado ni mtihani mzito, kwa kuwa Ahly hata kama akianza vibaya basi lazima atafuzu, kwa kuwa amekuwa na wachezaji wengi wanaojielewa, wenye nia ya ushindi na uthubutu, lakini pia wakiwa na hali ya kujiamini. Wananchi katika mchezo uliopita wa ligi ya mabingwa barani Afrika group stage walitoa sare kwa Mkapa 1-1, wakaenda kupoteza ugenini. Bao la Pacome Zouzoua dakika za mwisho kabisa za mchezo iliwafanya wananchi waweze kusawazisha na kuondoka na sare dhidi ya Al Ahly. Kwa hiyo kwa upande wa wananchi hizo ndio poti namba 2 na poti namba 3, ambapo poti namba 2 na poti namba 1, ambapo poti namba 2 mpo nyinyi wenyewe, poti namba 1 ndio poti ya vigogo. Wananchi unao nafasi ya kuweza comment na kuandika hapo. Je, kigogo gani unamtamani kumuona katika group stage katika kundi lenu? Lakini pia kwa upande wa mnyama Simba Sports, wao katika group namba 1 pamoja na klabu za RS Berkane, USM Alger pamoja na Zamalek. Kwa hiyo Simba wao hawawezi kukutana na hizo timu kwa kuwa ndio poti namba 1. Poti zinazofuata namba 2, namba 3, namba 4 ni poti za vibonde kweli kweli katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Simba Sports Club washindwe wao, wakipambana vizuri msimu huu wanaweza kucheza fainali, lakini pia vile vile wanaweza kuwa mabingwa. Standard ambayo imewekwa katika michuano ya kombe la shirikisho kwa upande wa klabu ya Young Africans kuwakilisha upande wa taifa la Tanzania ni kufika fainali. Simba Sports Club anayo nafasi kubwa na anayo kazi ya kuhakikisha kwamba anafika katika hatua hiyo ya fainali. Kama sio fainali, basi ni kuchukua kabisa ubingwa wa kombe la shirikisho. Hii ni Spoga Online.